Shida, mi ngoja nikupigie shairi maana leo tumecheza mpira hatari sana na ndo tumemaliza mzunguko wa kwanza hivi.
Ehe, tupe sasa.
Mi labda tu niwaambie kwamba limepigwa mpira funga mwaka Singida tumemkanda, zikapigwa pasi chomeka ngoma ndo akawaweka. Simba tukafaidika ushindi tumeshashinda,
Halo.
tumefunga naye mwaka Singida amekalia.
Toba.
Kama ubaya ubwela Simba tushauonesha, Singida ameshalala goli moja ya mtosha.
Ehe, ehe, ehe.
Hii Simba ni bara tena inaburudisha, kama ubaya ubwela Simba tushauonesha.
Acha we. Unaumiza, unaumiza, unaumiza.
Kaka
Oyo.
bwana, ndo tumepiga pila funga mwaka hivyo.
Una uhakika pila funga mwaka hili?
Hilo ni pila funga mwaka, ni pila funga mwaka. Nakwambiaje, katika pila funga mwaka hapo ukiangalia katika msimamo huu ni kwamba Simba tunaongoza pale, tupo kileleni na pointi 40.
Eh.
Tangu mpaka msimu huu unakwenda kumalizika ama naniliu mzunguko huu wa kwanza unaisha, hakuna timu ambayo itaweza kufikia pointi 40 pale.
Sasa mwenzenu yupo chini yenu.
Ni Simba pekee.
Sasa kabla tujamzungumzia mwenzenu, nataka unipe shairi lake kama unalo hapo.
Mi labda tu niseme kwamba nazisikia habari Yanga wataka ubingwa, wala hata msijali, ubingwa ni wetu Simba.
Ehe. Sana tu.
Wana Simba msijali, ubingwa huu wa kwetu. Wana Simba msijali, ubingwa twauchukua.
Kilazima hiyo.
Naam kaka.
Sasa huo ubingwa kuchukua kwenu wafikiri itakuwa rahisi? Maana wenzenu wapo kasi sasa hivi.
Mi labda tu nikwambie ndugu yangu, nikwambie
Ehe.
hakuna timu ambayo inaweza ikatufikia katika swala hili zima la kuchukua ubingwa mwaka huu. Hatuwezi kuachia ubingwa kizembe, na ndio maana hata mechi tukicheza, hata kama tunashinda goli moja, tunahakikisha kwamba pointi tatu ni muhimu, na ndio maana hata ulivyoangalia katika naniliu game ambazo tumeweza kuzicheza hizi, baadhi ya game tumeshinda goli moja, unakuta mpaka dakika za mwisho kabisa tunashinda goli. Lengo ni kwamba tunahitaji pointi tatu, haijalishi kwamba tushinde magoli mengi, ili mradi tu kwamba tupate pointi tatu ambazo ni muhimu na ndo ambazo mpaka sasa hivi zinatuweka kileleni. Just imagine kwamba game ambao tumetoka moja iliyoisha ile na hii ambayo imemalizika hivi leo, kwamba tungetoka sare, ina maana ya kwamba nafasi ya pale juu ingekuwa ni harakati ngumu sana kuishika, kwa sababu mpinzani wetu Dar es Salaam Young Africans anatufuata hapa nyuma.
Ndio.
Ndugu yangu. Kwa hiyo naam kaka, nakusikia ndugu yangu.
Sasa mchezo wa Sasa mchezo wa leo umemalizika kwa goli 1-0, lakini mchezo wenyewe huo watu wengi wamekuwa wakibeza kwamba lile goli ambalo limefungwa na nani, Ngoma, eh?
Amefunga ngoma, amefunga ngoma.
Lile goli wasema refa akachangia pale.
Ngoja tu nikwambie ndugu yangu ni kwamba hayo ni maneno ya watu, hususan maneno ya watu wa Dar es Salaam Young Africans ama mashabiki wa Yanga. Unajua wanakuambia kwamba mpinzani wako siku zote ukitaka ufanikiwe lazima afanye mbinu fulani hivi akuseme. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba goli ni la halali, sio kwamba tumebebwa, na labda tu nikwambie yule ni refali, amesomea hizo sheria zote anazijua, na mpaka akasema kwamba hilo ni goli, hakuna upinzani. Sasa wewe unaongea kama nani, unasema kwamba goli tumebebwa, hujasomea urefali. Kama unaweza ungeenda kuchezesha.
Wanasema kwa jinsi kipa alivyofanywa Metacha.
Ndio maana nakwambiaje, refa ni refari, refari ni kama mwalimu. Refari yupo uwanjani kwa ajili ya kuchezesha gemu. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusikilizwa kama refari. Kama refari angesema kwamba hiyo sio goli, watu wasingeikubali. Umeona bwana, refari ikasema ni goli na watu wameikubali kwamba ni goli, kwa sababu hayo ni maamuzi ya refari. Refari siku zote anaangalia sheria, kama goli sio goli basi atasema sio goli, na kama ni goli atasema ni goli. Kwa hiyo mpaka refa akasema kwamba hili ni goli, ni goli la halali. Hawa watu wanaoongea kwamba hilo sio goli sijui nini, hao wanaongea tu maneno. Refari kama refari wamekubaliana, kwa sababu refari pale hayupo mmoja, kuna refari wa katikati na wapo marefari wa pembeni. Kwa hiyo wote wamekubaliana na wakaamua kwamba hilo ni goli, na ndio maana Simba tukaibuka na ushindi wa goli moja.
Sasa nyie kama wana Simba unawapa salamu gani? Maana mnaenda kumaliza mwaka, mnawapa salamu gani ili kuweza kukaribishana vyema kabisa mwaka unaofuata 2025 ndugu zenu wana Yanga?
Labda tu niwaambie kwamba Pilala Barcelona chini ya kocha Fadlu, pasi zimenona nona vikorombwezo kandaru, Yanga mkinuna nuna Simba kwetu kufaulu.
Shabash.
Simba inaburudisha, Simba inatupa raha.
Hatari.
Pilala Simba chakula, yani wala na kushiba. Usipovuna utakula, halafu mwisho utashiba. Kama kweli mwana Simba, piga makofi kidogo.
Ningekuwa mwana
Ndugu mtangazaji,
Simba ningepiga kelele, ila mimi sina timu.
inabidi uwe na timu ndugu yangu. Mimi labda tu nikwambie kwa pila la sasa hivi ambalo Simba tunalicheza chini ya kocha Fadlu ni kwamba yani usipovuna utashiba. Hata kama haujaenda kupalilia huko, haujaenda kufanya nini, lazima ushibe hata kama una njaa. Lazima ushibe. Na labda tu nikwambie ndugu yangu, mwakani 2025 hivi karibuni unaingia, tunakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Tunakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Labda tu nikwambie kwamba hatuwezi kukubali Yanga akatufunga tena mara tano mfululizo, kwamba hiyo itakuwa ni kufa na kupona. Hatuwezi kukubali Yanga akatufunga mara tano mfululizo.
Kwa hiyo kivumbi na jasho.
Hatuwezi kukubali. Unajua sasa hivi mwaka huu tuna lengo kubwa sana, ni kwamba tunataka tuchukue ubingwa huu wa NBC Premier League, tuwe mabingwa wa mwaka 2025 24 25. Ndo tunataka tuwe mabingwa.
Basi sawa
Kwa hiyo kama Yanga anatufuatilia nyuma kwa pointi moja ambayo tumeweza kumwacha, kwa hiyo katika gemu kama gemu zote zikienda hivyo hivyo mpaka tukikutana na Dar es Salaam Young Africans, kwa hiyo mchezo huo tutahitajika kabisa kuushinda ili tuweze kuwazidi point 4, na hapo ndo tutakuwa kwamba sasa tunakwenda kutangaza ubingwa vizuri, kwa sababu Yanga ndo mpinzani ambaye anaweza kutukera kidogo, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwamba lazima atapigika. Hatutaweza kukubali kufungwa gemu tano mfululizo.
Kwa hiyo mmekamia hiyo.
Naam.
Basi mimi sina la kuongezea hapo, kwa maana nilichokuwa nakihitaji nimekipata. Kwa hapo mimi nukuu yangu ni kwamba tu niseme tu shukrani. Umeona? Hicho cha kumalizia. Na wewe labda waambie ndugu zako wana Simba.
Mi labda tu niwaambie wanasimba kwamba kama pila boko tutalicheza uwanjani, zitachezwa pasi kiboko, tutawakanda watani.
Ehe.
Wanasimba msijali, mwaka 2025.
Toba.
Wanasimba wasijali, Tutalicheza pila baikoko uwanjani tukikutana na Yanga.
Basi shukrani sana.
Hamna shida ndugu yangu, tuko pamoja, asante sana.
Haya, sawa.